Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Tanganyika Online TV, ni wakati mwingine tena ambapo ninakualika tupitie pamoja kurasa za magazeti. Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi Aprili 28 mwaka 2022. Leo hii mpenzi mtazamaji, tunalo gazeti la Mwananchi, Zanzibar Leo, Majira, Uhuru, Jamvi la Habari, la Jiji, Tanganyika, Nipashe, Sauti Kuu, Mwanasport pamoja na gazeti la Extra. Tuanze na gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, waliotajwa ripoti ya CAG, Kinana ataka washughulikiwe. Ashangaa watu wale wale kutajwa kila mwaka, asema sasa ifike mwisho. Awataka wana CCM kuwa tayari kwa maridhiano na vyama vingine vya siasa. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 4. Ukiingia ukurasa wa 6 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo SH Amon akwa kisiki kesi ya jengo la ghorofa 8. Ukiingia ukurasa wa 5 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo wasomi wataja mbinu za kukabili mfumko wa bei. Tutamaliza kero 7 zilizobaki Jafo. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa pili. Ukienda ukurasa wa 8 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo bodaboda wajaa polisi wakimtaka mwenzao. Jinsi wanyama 614 walivyokufa ajalini. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 3. Arusha tayari kwa Royal Tour, mamia kuungana na Samia. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 8 katika gazeti lako la Mwananchi. Tuhamie katika gazeti la Zanzibar Leo mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Hemedi, uchumi waanza kufufuka kufuatia kupungua ugonjwa wa uviko, sekta za huduma zaimarika maradufu. Royal Tour kuzinduliwa leo Arusha. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa pili. Ukienda ukurasa ule wa 4 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Kinana, nitamshauri rais waliotajwa ripoti CAG wachukuliwe hatua. Ukiingia ukurasa ule wa 9 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo watoto milioni 10 hatarini kupoteza maisha kwa ukame. ZMBF yagawa futari siku kuu. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa pili katika gazeti lako la Zanzibar Leo. Tuhamie katika gazeti la Majira mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Kinana washa moto upigaji ripoti ya CAG, ashauri serikali kuwachukulia hatua za kinidhamu waliotajwa, asisitiza utaratibu wa kuwajibika, ataka wakae pembeni wapishe wengine wenye uwezo. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 4. Ukienda ukurasa ule wa 4 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Shaka anika mtaji wa CCM, ushindi wa dola. Ukiingia ukurasa ule wa 4 pia mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo sera ya elimu kufumuliwa. Mufti aongoza dua kumwombea Rais Samia da. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 4 katika gazeti lako la Majira. Mpenzi mtazamaji, tuhamie katika gazeti la Uhuru na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, kishindo cha Royal Tour, Rais Samia kuizindua leo jijini Arusha, zaidi ya watu 5,000 kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa pili. Ukiingia ukurasa wa 3 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Kinana atoa kauli nzito walioguswa ripoti CAG. Chongolo asisitiza hila zisiwepo uchaguzi CCM. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 3. Ukienda ukurasa wa 6 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo bajeti shilingi bilioni 53.11, muungano mazingira ya pita. Ukiingia ukurasa ule wa 3 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo Daktari Mpango awapa neno viongozi wakimwaga mbunge. Majaliwa ataka kipaumbele ufuatiliaji na tathmini. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa pili. Ukienda ukurasa wa 6 mpenzi mtazamaji, unapata habari semayo dawa nguvu za kiume chanzo vifo vya ghafla. Mei 8, siku ambayo filamu hiyo itaonyeshwa live Dar es Salaam. Sema na Rais Mwinyi yapokea kero 5465. Habari hii mpenzi mtazamaji, kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 10 katika gazeti lako la Uhuru. Mpenzi mtazamaji, tuhamie katika gazeti la Jamvi la Habari na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, Royal Tour kuisimamisha Arusha leo. RC Mongella atangaza kufungwa kwa baadhi ya barabara kuwapa nafasi wananchi kwenda eneo la tukio. Eneo linatosha kuingia wananchi 6,000 hadi 7,000. Laandaliwa nje ya ukumbi wa AICC likiwa na skrini kubwa. Jeshi la polisi laimarisha ulinzi na usalama kuhakikisha wote wanaohudhuria wakiwemo watalii wanakuwa salama. Rais Samia kutua KIA leo asubuhi akitokea Marekani na ataelekea katika uzinduzi huo wanakuwa salama. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 4. Ukienda ukurasa wa 4 pia mpenzi mtazamaji unapata habari semayo Kinana apigilia msumari ripoti ya CAG, aitaka serikali kuwachukulia hatua waliotajwa kufanya ubadhilifu. Majaliwa ataka ufuatiliaji na tathmini kupewa kipaumbele. Hii ni habari utakayoipata ukurasa wa 5 katika gazeti lako la Jamvi la Habari. Mpenzi mtazamaji, tuhamie katika gazeti la La Jiji na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, uzinduzi Royal Tour Arusha, kila kitu kwenye mstari. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 4. Uwekaji anwani za makazi wafikia asilimia 97.6 Katavi. Majaliwa, ufuatiliaji, tathmini vipewe kipaumbele kwa maendeleo ya taifa. Hii ni habari utakayopata ukurasa wa 3. Magufuli stendi kukamilika Juni 2022. Kinana, waliotajwa ripoti ya CAG wawajibishwe. Hii ni habari utakayoipata ukurasa wa 4. Maelfu kushuhudia uzinduzi Royal Tour leo. Hii ni habari utakayoipata ukurasa wa 2. The Royal Tour kuzinduliwa kitaifa Mei 8. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 3. Pablo ataka Simba SC isahau yaliyopita. Hii ni habari ya michezo utakayoipata ukurasa wa 20 katika gazeti lako la La Jiji. Tuhamie katika gazeti la Tanganyika mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, walimu kuwashtaki vigogo CWT, wajipanga kufikisha kilio kwa Rais Samia. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 5. Wamachinga hawang'oki da, warejea kwa kasi Mwanza, Arusha na Musoma. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 3. Ukienda ukurasa wa 2 mpenzi mtazamaji unapata habari semayo simanzi ya tawala kuaga mwili wa mbunge. Ukurasa ule wa 4 mpenzi mtazamaji unapata habari semayo Daktari Slaa afya tuka, azungumzia sakata la Halima Mdee na wenzake. Mtoto wa miezi 11 aingiliwa na baba wa kambo. Hii ni habari utakayoipata ukurasa wa 3. Vita ya rekodi na viwango Yanga na Simba. Hii ni habari ya michezo utakayoipata ukurasa wa 24 katika gazeti lako la Tanganyika. Tuhamie katika gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, watumia dawa nguvu za kiume holela hatarini. TMDA yasema zinaua zinaongoza kuuzwa madukani. Hii ni habari utakayoipata ukurasa wa 2. Madudu ripoti CAG ya muibua Kinana. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 2. Ukienda ukurasa wa 24 mpenzi mtazamaji unapata habari michezo isemayo Yanga yaonyesha ramani ya ushindi. Jafo kero muungano kutatuliwa kwa vikao. Hii ni habari utakayoipata ukurasa wa 3. Ukienda ukurasa wa 3 pia mpenzi mtazamaji unapata habari semayo adaiwa kumchoma mtoto kisa tambi. Ukiingia ukurasa ule wa 2 mpenzi mtazamaji unapata habari semayo Nyerere hakukataa damu ya mzungu, adaiwa kumuua baba baada ya kumfuma na mke. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 3 katika gazeti lako la Nipashe. Tuhamie katika gazeti la Sauti Kuu mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, mwanamke ndiyo nguzo ya maadili. Hii ni habari utakayoipata ukurasa ule wa 2. Ukienda ukurasa ule wa 2 pia mpenzi mtazamaji unapata habari semayo Mungu anajali wenye mahitaji maalum. Ukurasa ule wa 3 unapata habari semayo wafanyakazi washirikishwe katika kufanya maamuzi. Kanuni za kujenga kumbukumbu bora. Habari hii mpenzi mtazamaji kwa undani zaidi unaipata ukurasa ule wa 10 katika gazeti lako la Sauti Kuu, Mbiu ya Matumaini. Tuhitimishe na habari za michezo na burudani mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti la Mwanaspoti, derby hii kazi ipo, Yanga moto, Simba hatari, vikosi vya gawana dakika. Chimbuko la utani wa jadi, Mbeya City, biashara vita nzito. Kikao cha badili refa usiku mwingi. Tuingie katika gazeti la Extra mpenzi mtazamaji, na habari iliyopewa uzito katika gazeti hili, GSM aweka milioni 400 Simba ichinjwe, afanya kikao kizito na Mayele, mastaa mzuka kama wote kambini. Sakio wala hana presha na Yanga SC, Saido apewa kazi maalum. Juma Azua hofu Yanga SC. Simba yafumua kikosi. Nabi aibadilishia mbinu Simba SC. Na kufika hapa, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho mwa kipindi chetu cha magazeti kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Regina Ase, nikutakia wakati ulio mtulivu. Vile vile usikose kujipatia nakala yako ya magazeti ya leo ili uweze kupata habari kwa undani zaidi zilizojiri katika magazeti ya leo.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.